GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Kwa hiyo mabinti zangu, vijana wangu, wako baadhi yenu ambao watapata ajira moja kwa moja wakimaliza shule hapa. Wako baadhi yenu ambao wataendelea na elimu kama ambavyo nimesikia huku mbele watu wanaita madaktari, maprofesa na nini. Wako wengine wanapata fursa ya kuvaa makofia haya ambayo huwa saa nyingine anakaa vibaya vibaya hivi. Haya makofia huwa yanaashiria kisomo. Wachache huwa wanavaa hata kama hana kisomo, lakini amealikwa kwenye shughuli kama ya leo. Lakini ukiwaona hawa maprofesa wamevaa, maana yake hizi kofia ni za kisomo. Kwa hivyo wako watu kati yenu ambao watafikia hizo hatua za kuvaa makofia kama haya, wapo. Lakini pia wapo wale ambao pengine hawatafanikiwa kuendelea na masomo, lakini pia hawatapata ajira ya moja kwa moja. Kwa hivyo watatakiwa kujiajiri. Sasa kujiajiri, mimi nataka nitoe ushauri, kwa sababu ukisha hitimu kama hivi, umeshavaa na joo na kofia yako, unawaza jamani, kweli mimi niende mtaani hivi hao wanaongea habari gani? Lakini ajira inaanza na wewe ndani, unataka kufanya nini kwa ajili ya maisha yako. Mipango unaweza kuwa nayo mizuri, lakini anzia mahali. Usifike nyumbani, wewe unalala nyumbani, mzazi anaenda shambani, unasema wewe ni msomi. Utakuwa unakosea sana msomi wa CBE ambayo tumesema is the best. Utakuwa pia unakosea mzazi wako akiamka asubuhi akaenda kufanya biashara yake ndogo ndogo, wewe ukiwa umelala kwa sababu wewe ni msomi. Siku ya tarehe 20 kuna mzazi mmoja nilikutana naye, aniambia, mheshimiwa, alikuwa anauza makoti hapo Kabo, akawa ananunua koti. Akaniambia, mheshimiwa, naomba kazi. Nikamwambia, mama, unaomba kazi? Akasema, sio kwa ajili yangu. Nikamwambia, kwa ajili ya nani? Mtoto wangu yuko tu nyumbani amemaliza shule. Nikasema, umesema yuko wapi? Nyumbani. Nikasema, kwa nini hukuja naye kuuza akusaidie? Yeye yuko nyumbani. Sasa pamoja na hayo, mimi ni mwajiri jamani. Nao waajiriwa kadhaa. Mtu wa namna hiyo mimi siwezi kumpa kazi. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kufanya kile kidogo kilicho pale. Na mimi nikimwajiri nikampa jambo dogo kulifanya, atakubali kweli? Kijana, lazima utumie nguvu zako. Na wewe umejaliwa elimu, itumie ile elimu kubadilisha mazingira yako. Na usifikiri wewe peke yako pengine ndio utaanza kufanya hivyo. Mimi nafanya kazi na vijana wengi, wengine wana elimu kubwa kabisa, lakini wanafanya zile kazi za kawaida kabisa. Na mimi pia kama nilivyosema, tumewatangulia. Mimi nilipomaliza form 4, kazi mahali kwenye kibanda cha kuuza maziwa. Na nilifanya ile kazi mpaka matokeo ya form 4 yalipotoka. Na wako watu sasa ambao walikuwa wanakunywa kunywa maziwa pale enzi zetu, simu hizi na nini, matokeo yalikuwa hayatoki namna hiyo. Yanatoka kwenye gazeti kwa sababu haijulikaniki wewe kwanza uko wapi, utayaonea wapi matokeo. Kwa hivyo akasoma mmoja wapo gazeti akasema, hivi huyu ndio yule tunamkutaka kwenye kibanda cha maziwa au sio yeye? Kwa hiyo mimi matokeo nililetewa na mnywa maziwa. Alikuja na gazeti akasema eti leo alikuwa ananiita mama mdogo wakati huo. Mama mdogo, ili hivyo unaitwa Tulia nani? Nikamwambia naitwa Tulia Ackson Mkweta. Hii, wewe umemaliza form 4? Nikamwambia ndio. Akasema bwana, nimesoma hili gazeti, yani tena umefaulu kabisa.
Wakati ukisubiri, usikae nyumbani unawasha TV asubuhi mpaka jioni, utakuwa unakosea sana. Waza kitu cha kufanya, hata kama kinakuingizia kipato kidogo. Wazazi wenu wametoa ada kwa ajili yenu, wanawatarajia mbadilishe maisha yenu na ya kwao.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.